Sogeza maiki karibu.
Ndugu mgeni rasmi, tumesimama hapa mbele yenu kama wanasayansi kwa lengo la kuonyesha ni namna gani tunaweza kuiandaa hewa ya oksijeni kwa kutumia malighafi asilia.
Ndio.
Vifuatavyo ni vifaa ambavyo vinatumika wakati wa uandaaji.
Sana hewa ambayo tunaitumia sisi inaitwa oxygen.
Ni vifaa ambavyo vinatumika wakati wa oksijeni ambayo inatumika katika maisha yetu ya kila siku. Cha kwanza ni hii hapa inaitwa bika.
Yes. Nyosha juu kabisa tuione. Yes.
Bika hiki ni kifaa ambacho kinatumika kuhifadhia kemikali mbalimbali wakati wa uandaaji wa hewa ya oksijeni.
Ndio.
Cha pili ni chupa hili ambayo inaitwa round bottle flask.
Chupa hii inaitwa round bottom flask. Flat bottom flask.
Ndio.
Chupa hii inatumika wakati wa uandaaji wa oksijeni. Kazi yake inatumika kuwekea kemikali.
Ndio.
Kingine ni reagent ambayo ni kemikali ambayo imetokana na unga wa betri ambayo inaitwa manganese 4 oxide.
Hii ni kemikali inaitwa manganese 4 oxide, lakini ni unga wa betri. Ukichukua ile betri ambazo tunaweka kwenye tochi ukabondabonda, unapata unga huu unaitwa manganese 4 oxide. Huu unatumika kama kichochezi wakati wa uandaaji wa hewa ya oxygen.
Ya tatu ni reagent nyingine ambayo inaitwa hydrogen peroxide solution.
Hii ni hydrogen peroxide solution. Hii hapa inakuwa kwenye mfumo wa kimiminika. Hii ndiyo ambayo inajivunjavunja kwa uwepo wa kichochezi ambacho ni hii manganese 4 oxide wakati wa uandaaji wa hewa ya oxygen, ambapo hii solution ya hydrogen peroxide inajivunjavunja kutupatia maji na hewa ya oxygen.
Kingine hii inaitwa glowing wooden spirit, njiti ya kiberiti.
Hii inaitwa glowing wooden splint. Najua wote mnaifahamu, hii ni njiti ya kibiriti. Hii hapa inatumika kutambua kama kuna uwepo wa oksijeni baada ya kuiandaa.
Jamani, habari za saa hizi?
Nzuri.
Twende moja kwa moja kwa ajili ya kuandaa. Hii hapa nadhani ameshakwisha kuisema kwamba ni hydrogen peroxide. Sasa hii hapa ndo solution inayotumika kuandaa oxygen gas. Nitakwenda kumimina kwenye bika ili tuende kuiandaa. Na hii hapa ni manganese peroxide kama alivyosema. Hii hapa inatumika kama kichochezi kwa ajili ya kuongeza kiasi cha hii hapa hydrogen peroxide kujivunja vunja ili kuzalisha oksijeni na maji. Kwa sababu oksijeni ni gesi, itapanda juu. Kwa ishapanda juu tutaikusanya. Baada hapo tutaicheki kama je, ni oksijeni gesi au ni gesi nyingine.
Tulioko hapa tunaharibu network hapa. Hapa.
Tutakwenda kufanya kama ifuatavyo.
Unayoiona kwenye chupa hiyo ni manganese 4 oxide. Ni unga wa betri ambao unapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Ukishaweka huo unga ndani, unamimina hydrogen peroxide. Tuone tendo linakwenda kufanyika. Ukishamimina hydrogen peroxide kwenye unga, kuna hewa inapanda. Hiyo unayoiona ndiyo hewa ya oksijeni.
Gesi hii hapa ya
Washa. Unawezaje kutambua kama ni hewa ya oxygen? Utatambua kama hiyo ni hewa ya oxygen baada ya kuwasha. Ukiwasha glowing wooden splint ukaweka kwenye hewa ya oxygen, hewa ya oxygen huwaga ina uwezo wa kusapoti mwako. Ndio maana unaona karatasi linaongeza mwako wa kuwaka. Maanake hiyo ni hewa ya oxygen kwa sababu inasapoti mwako.
Hii hapa gesi unaiona ndo oxygen gas inatoka. Umeona hapa? Inazidi kuongeza mwako kwa sababu hiyo ni oxygen gas ambayo ina support hii hapo iendelee kuwaka. Nadhani nimeshakuona namna tunavyoweza tukaandaa oxygen gas. Hii hapa ndo oxygen gas.
Asante sana, asante sana. Yes. Scientist wetu mko vizuri. Yes.
Hewa ya oksijeni ina sifa mbalimbali. Miongoni mwa sifa za hewa ya oksijeni ni hizi zifuatazo. Kwanza kabisa, hewa ya oksijeni haina rangi. Tumeona wote hapa. Cha pili kabisa, hewa ya oksijeni haina ladha. Cha tatu kabisa, hewa ya oksijeni inasapoti mwako.
Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Huo sio uchawi, hiyo ni scientific. Huo sio uchawi. Lakini ukitaka kuwa mganga mzuri unaweza ukafanya hivyo, watu wakaona moshi, ukaambia hapa babu amekataa.
Pia zifuatazo ni umuhimu wa oksijeni.
Au sio? Sawa.
Oksijeni inatusaidia katika muwako. Tumeona hapo tulipoweka oksijeni muwako ulikuwa unaongezeka. Hata nyumbani pale unapokuwa unaweka oksijeni unakuwa unaongeza muwako. Lakini ukienda katika, kwa mfano ukiwa unaandaa chakula ukaenda sehemu ambapo haina oksijeni, muwako unapotea kwa sababu oksijeni inakuwa haimo. Lakini oksijeni ikiwepo muwako.
Shikilia, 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 shikilia. Kuna mtu ameguswa na hili tendo akasema huu sio uchawi, hii ni scientific. Akasema nina neno la kusema. Daktari wetu, Daktari Joseph. Daktari Joseph, karibu sana daktari. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kwa hii fursa kwa sababu ni mara chache kutokea. Napenda niwapongeze tu wanasayansi kwa walichokifanya. Kwa sababu gani nawapongeza? Hivi vitu kuna mdogo wangu napenda sana kumwambia, yani sayansi hainaga uongo. Vitu vinavyofanyika ndio unaviona kabisa real life yani. Kama inavyotengenezwa oxygen ndio inavyotengenezwa na ndio inakuaga hivyo. Mimi naomba nitoe shilingi 20,000, 6,000 itaenda kwa mwalimu aliyewaandaa, 16,000 itaenda kwa wanafunzi husika.
Asante sana. Asante sana. Twende twende sasa twende. Jamani, maneno mengine mtapewa baadaye. Twende. Asante sana baba. Twende, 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 twende. Ah, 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 ah. No.
Haini maneno.
Ah. Nilikwambia hapo hakuna mizimu. Wow, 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 wow. DJ, DJ.
Vipi? Huu hali gani? Unaendeleaje? Naamini uko stable sana, naamini uko poa sana. E bana, si mwingine ni Icon ya Wana, nikiwa nazidi kukuletea mambo bam bam, stori za kitaa, mambo ya kijiweni, masuala ya sherehe na mambo mengi kadha wa kadha yanayotuzunguka dunia. E bane, hii hapa inapatikana Hot News Media. Hakuna sehemu nyingine utakayoipata kwa sababu vitu tunavyotupia ni vitu vya nguvu, vitu vyenye uhakika. E bana, ni vitu ambavyo vipo konki sana. Nikwambie kitu kimoja, kama unavyoona hapo chini kuna neno lililoandikwa subscribe. Bana, mimi naamini wewe ni mdau wangu mkubwa sana. Ni mdau ambaye unanipa support kubwa sana. Kwa hiyo sisiti kukwambia kwamba subscribe yako, ukisubscribe tu hapo, sio una comment support sana bro. Una comment support sana my sister. Una comment support sana my dear fellow. Kwa mimi nikwambie kitu, subscribe. Kama hapo unapoona pembeni kuna kibatani kimekuandikia subscribe kwa alama nyekundu, lakini usiishie kusubscribe. Ukiishia kusubscribe hujafanya kazi. Hebu tia lile neno la kengele pale uligonge. Kabla hujanisearch unazipata zile kazi ambazo nakuwa nimeupload new updates. Eh bane, mimi nikwambie kwamba ndio yule Icon wa Wana anayekuletea vitu ambavyo unastahili kuletewa. Mimi niseme chao, lakini endelea kutufuatilia Hot News Media.
Kwa niaba ya kupata more information, more updates, uweze kuelewa dunia yetu inaendelea nini. Basi mimi niseme asante.